Walda, Walda. Samahani, naomba tuongee mara moja.
Mike, acha kwanza nimpeleke mama hospitali nikirudi tutazungumza.
Ni cha umuhimu, dakika moja tu.
Mama, subiri kwanza nimsikize mara moja. Nakuja sawa mamangu.
Walda, nilikuwa naomba zile pesa nilizokupatia. Kuna jambo haliko sawa, nataka nikaliweke sawa.
Mike, hivi unajisikia watu wakiongea?
Mimi naona usio muda wa maswali. Wewe ungenipatia tu hiyo pesa.
Kwa hiyo unataka kuniambia jambo ni muhimu kuliko mamangu?
Sasa kwa nini nikafanya hivyo?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa Shem.
Basi usijali Shem. Mimi nitaenda nitazungumza naye.
Usijali Shem, haina haja ya kuzungumza naye. Mimi nitapambana mpaka mamangu atapokaa sawa.
Pole sana Shem. Ila mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mama atakuwa sawa. Ila shika hichi kihela kidogo, utamchukulia mama matunda.
Haina haja Shem, maana hata nikiichukua naweza kuja kuidai kama rafiki yako.
Hivi Mike, unaona matatizo gani ndugu yangu?
Tatizo gani kivipi yani?
Wewe ulimpa nini Warda?
Nilimpa pesa kwa ajili ya matibabu ya mama yake.
Aha. Sawa. Ikawaje?
Nikaenda kuichukua.
Ili iweje?
Ninunue simu.
Kwa hiyo maana kuwa simu ni bora kuliko uhai wa mama yake.
Samahani sana mpenzi wangu Walda kwa kilichotokea.
Usijali, mbona mimi nimekusamehe muda tu.
Vipi lakini mama anaendeleaje?
Mama ni mzima wa afya kabisa.
Naweza nikamuona kidogo?
Hapana, itakuwa ngumu kumuona kwa sababu nimemwacha hospitalini anaendelea na matibabu.
Kwa nini? Basi sawa Walda, acha mimi niende. Mama akirudi nitakuja kumuona.
Sawa,
Nakupenda Walda.
nakupenda pia. Mama! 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 Mama, usijali utapona. Mama, useme hivyo mama. Mama! Mama! Mama!
Pole sana Warda. Najua ni wakati gani mgumu unapitia. Lakini lengo langu la kuja hapa, nahitaji tumchukue mama tumpeleke hospitalini.
Mbona mama yupo hospitali toka majuzi?
Kwa nini unanidanganya? Mimi najua mama yupo ndani. Hebu tufanye tumpeleke hospitalini.
Unajua Shem,
Sitaki kusikia najua. Fanya mama tumpeleke hospitalini.
asante sana Shem kwa msaada wako.
Usijali Shem. Mimi niko bega kwa bega na wewe mpaka Mpaka mama atakapokuwa sawa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Basi baadaye shemeji. Mimi acha nitoke nielekee kwenye majukumu yangu. Tutawasiliana.
Sawa Shem, nashukuru.
Huyu Chingi pesa katolea wapi? Na huko kwenye majukumu unapoenda ni wapi? Ninavyomjua mimi hana kazi wala kibarua.
Walda. Udugu wangu, umetoka kudangia wapi tena?
Mimi nakudanga wapi na wapi shoga yangu? Nimetoka kumpeleka mamangu hospitali.
He? Kwa unataka kuniambia Mike amekupa hela?
Mike wapi shoga yangu?
Sasa kama sio Mike aliyokupatia, ni nani aliyokupatia?
Chingi na amenipatia pesa nipeleke mama hospitali.
Chingi?
Ndio.
Haya sawa. Baadaye mimi naenda zangu. Na kuona baba misaada.
Baba msaada tena?
Ndio baba misaada, unajifanya hujui au?
Ujue wewe Lizi ni mtu wa masiara sana.
Haya kamili mtu wa masiara. Kwa heri.